Fanyeje hapa? Nikawaza, nikasema nangoja niende sokoni.
Sawa.
Nikachomoka nikaenda sokoni, nikatafuta mitumba.
Mm.
Mitumba inauzwa sura kali, inaonekana ndo nzuri nzuri kidogo, shilingi 150.
Eh. Mm.
Nikachukua suruali zangu tatu,
Sawa.
nikachukua raba viraba fulani kwa nimeandikwa Nike, nikanunua shilingi 700.
Sawa. Mhm.
Nikarudi kijijini, wako shamba wanalima, wanajua mimi niko na upoa mkaa na nimepewa ruhusa ya kuupoa mkaa, kumbe mimi niko nafanya process zote.
Eh, sawa. Eh.
Nikarudi shamba kijijini, nafika hapa nakuta wako shamba hawajarudi, na kutoka pale walipokuwa na nyumba ilipo ni kama heka 3 mbele.
Hawajarudi. Mm. Sawa.
Na nikapanda mlimani na waangalie, nikaangalia wako wanaendelea tu pa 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 jembe.
Sawa. Mm.
Nikachukua nikaenda nimenunua, nikaenda sokoni kule nimenunua mawese, chupa la mawese, nikanunua chupa la mawese, nikanunua samaki mgebuka hawa,
Mm. Mm.
nikanunua na mchele kama kilo 2 hivi.
Sawa. Mm.
Nikaleta, nikaacha mezani nimeweka, nikachukua kamfuko nimenunua kaspoti, nikadumbukiza nguo zangu mbio, nikapotea.
Ndio. Kaondoka. Mm.
Nikaenda mjini, nimebaki na shilingi 3,000 mfukoni.
Sawa.
Nikafika mjini.
Mhm.
Sasa naingia mjini, nyumbani kwetu pale wanakaa wapangaji, nyumba nzima ibaki chumba kimoja tu ndo kipo.
Nyumba nzima. Mm.
Nikavunja kufuli,
Mm.
nikaingia, nikaona kaa.
Sawa.
Siku ya kwanza, siku sina chakula. Tulikuwa tunahangaika naye kipindi cha nyuma, nasoma na yeye anasoma.
Huyo rafiki mmoja.
Anaitwa Dani. Yeye nyumbani kwao kidogo walikuwa hali ni nzuri, lakini alikuwa kuna kutokuelewana tu na wazazi wake na yeye.
Sawa. Mm.
Tuliwahi kuishi naye pamoja, baadaye akarudi yeye kukaa na wazazi wake.
Mm.
Sasa nikaona miaka imeshakuwa mingi, lakini nikamtafuta, akaniambia jamaa yangu, mimi hapa nimejiwekeza kwenye kuuza mananasi, naona maisha naenda.
Mm. Mm.
Nikamwambia nielekeza mimi, akaanza kupiga machenga, nielekeza napiga machenga, nielekeza. Siku ya pili sijala chakula, na kunywa maji.
Mm. Sawa. Hela ipo lakini.
Ile 3,000 niko nayo, ile 3,000 naona nawaza nikigusa.
Eh. Utafanyaje ikiisha?
Basi siku ya pili ile jioni nikaona hapana, njaa itaniua.
Mm.
Ndio nikaenda, kuna hoteli moja ilikuwa pale pale sokoni Buzebazeba, inaitwa Mnyankole Hoteli.
Mm. Ah.
Nikaenda nikamwambia mzee Mnyankole na shida.
Mm.
Nikamdisia, nikamwambia sina hali mbaya, hali naona ni ngumu, nisaidie nitakulaje?
Mm.
Akaniambia dogo, sina jinsi ya kukusaidia sasa, labda uchukue madumu hayo kanichotee maji nikupe hela, au nikupe ukoko.
Mm. Eh. Sawa. Sawa.
Mimi na shida ya maji, wewe una shida ya chakula, mimi na shida ya maji.
Aha.
Maji yanatoka eneo moja linaitwa Lutale.
Mm.
Nikaenda beba dumu la kwanza nikatua, dumu la pili nasikia njaa imenizidia.
Mm. Mm.
Maana Lutale kule nikuta maji yale ni matamu.
Sawa.
Nakubugia, nasikia kama nimeshibisha tumbo.
Eh.
Akanambia nakumregea sana mbona dogo. Hebu chukua kwanza ukoko.
Mm.
Anachukua ukoko, akanipa plate ya maukoko.
Mm.
Nakula nikajisikia nguvu.
Mm.
Kamalizia dumu zake tatu. Maisha yanaendelea.
Sawa.
Nikamwambia brother, unatupa ukoko.
Mm.
Huo unaweka ukoko, mimi nakuja kufanyia kazi na kubebea maji. Akasema sawa dogo, wewe unakuja.
Unanipa Sawa.
Nikawa nimepata hali, nimepata fursa ya sehemu ya kula.
Chakula. Mm.
Kwa hiyo nashinda njaa, jioni nafuata ule ukoko saa 10.
Sawa.
Akiniambia chakula wali umeisha, okay, naambia sawa brother. Anatoa ule ukoko, nakula, nachukua madumu.
Mm.
Namletea, mnaenda kumbebea maji. Siku zingine ananiambia usiende kuleta Lutale.
Mm.
Kachote tu kwenye mabomba, chukua shilingi 20 hapa.
Sawa.
Namletea.
Mm.
Maisha yakaendelea, nikaanza.
Kwa hiyo ilikuwa ikifika pale Ukikuta wali haujaisha inabidi usubiri.
Inabidi nisubiri nirudi kukaa kijiweni pale, nakaa na rafiki yangu ndani anauza nanasi zake, anatoka anakula hotelini, anafanya hivi, mimi nimekaa pale.
Yeah. Yeah. Ah, sawa.
Nikasema sehemu ya maisha tunaishi tu.
Yeah.
Mimi ipo siku tu.
Mm.
Nikawa najipa moyo sasa, ipo siku tu.
Mm.
Nitatoka tu, ipo siku.
Mhm.
Mazingira yakawa magumu.
Mm.
Siku moja nikaona sasa nitafanyeje?
Ndio.
Ile 3,000 nikaitumia.
Mm. Sawa.
Nikatumia 1,500.
Mhm.
Ikaniishia, nikabakia. Maana hata kwa kulala napita kwenye nyumba za watu nachomoa majani.
Mm.
Nayafunga.
Mm.
Nayafunga na majani ya moto moto ambayo ni mabichi.
Mm.
Kwa hiyo naenda nayo naweka ndani kama taa.
Kama godoro. Mto. Kama taa. Ah, sawa.
Kwa hiyo ikifika usiku nawasha, nachoma.
Mm.
Ndio namuelekea sasa kujua kuona mkeka uko wapi wa kulalia.
Sawa.
Najua kulala.
Mm, sawa.
Hivyo hivyo nikaishi hivyo hivyo, vitu vyote walifungia kwenye chumba kingine, vyumba vingine vimepangishwa, waliopangishwa vile vyumba ni wasela, wakitoka asubuhi wanarudi zao usiku.
Mm. Sawa.
Nimeenda ile 1,500 ndio imebaki pale.
Mm.
Nikachukua 1,500 hiyo, siku moja nikasema pana, ngoja nitembee niende Mwanga, naweza nikapata hata kazi.
Mm. Sawa.
Nikaanza kutembea taratibu,
Mm.
natembea mdogo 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 mdogo, natembea mpaka nikaingia Mwanga.
Mm. Mm.
Nimezurura mle sokoni Mwanga, nikasema naweza wakanishtukia humu, wakasema labda ni mwizi, mbona tembea tembea sokoni tu.
Sawa.
Nikatoka. Wakati natoka sokoni lango lango,
Mm.
nilikuwa ni lango lango upande wa kituo cha polisi.
Sawa.
Nikakuta wauza ndizi, ndio kumbe ndio wanapouza watu wana kijiji ndizi, mihogo, viazi.
Ndio.
Nikasema hapa naweza nikaweza kupata hata mihogo ya shilingi 1,000.
Mm.
Nikaenda nikaiuza.
Sawa.
Nikachana chana nikauza. Haya, nikaanza kuwaza, nikinunua mihogo 1,000, mafuta ni shilingi ngapi?
Mm.
Sijui. Kikaango nitakipata wapi?
Hujui.
Sijui. Nikasema hii haiwezekani.
Mm.
Sasa nifanyeje sasa?
Ndio.
Nikaenda kwa dada mmoja anauza ndizi.
Mhm.
Dada, ndizi shilingi ngapi? Kaambia dada, ndizi, kaka, ndizi hawa hapa ni 1,000, hawa hapa shilingi 5,000, hawa 6,000.
Mm.
Huyu wa 1,000 anamsema 1,000, mdogo sana.
Sawa.
Lakini akaniambia, lakini kuna mkungu mmoja anauza 1,500, nataka ila kulipia nauli bwana.
Mm.
1,500 yule.
Mm.
Kamkungu ka kiasi hivi.
Mm.
Nikasema nikachukua kaka.
Mhm.
Nikikosa ukauza pote ya pote nitakuwa nachoma, nawasha majani, nachoma 5 au 4, siku inaenda.
Unakula. Mm.
Nikakabeba kamkungo.
Mm.
Nikatembea kutoka Mwanga naelekea Ujiji.
Mm. Sawa.
Nimefika maeneo ya manispaa ya Kigoma Ujiji,
Mm. Ndio.
nikaitwa na mtu.
Mhm.
Dogo, ndizi unauza? Nikamwambia ndio nauza blaza.
Mm.
Lete. Unataka shilingi ngapi ndizi? Nikamwambia 3,000.
Mm.
3,000? Nikamwambia ndio nataka 3,000.
Mhm.
Chukua 2,500 mdogo wangu.
Mm.
Blaza, nimetumwa 3,000, mama amenituma niuze 3,000.
Sawa.
Dogo bana. Lakini ndizi eti tufaa kitukaangia hapa. Ilikuwa ni sehemu kuna wanauza nyama choma, wanauza vinywaji.
Mm. Ah, sawa. Mm.
Akasema mwenzake akamwambia, hii ndizi mbona iko vizuri, ni ndizi asili.
Mm.
Akaniambia chukua basi hela, weka hiyo ndizi pale mpelekee yule.
Mm.
Akanipa 3,000. Nikasema ese, si muujiza huu.
Mhm. Ndio.
Nikarudi Mwanga tena na zile 3,000.
Tena. Mm. Mm.
Fika Mwanga pale, hapo ndo nimeanza safari sasa ya maisha sasa.
Sawa.
Nafika Mwanga tena, kaka umerudi? Nikamwambia nimerudi.
Mm.
Unataka ndizi tena? Nikamwambia nimetumwa ndizi tena.
Mm.
Lakini ile amenipa ni ndogo kaka dada.
Mm.
Ni amenipa 3,000.
Mm.
Akasema nakupa mkungu mzuri, ngoja nikupe mkungu mzuri, afurahi na yeye aliyekutuma.
Sawa.
Akanipa mkungu wa ndizi, nikaubeba.
Mm.
Mkubwa, nikaona ni mkubwa.
Sawa.
Nikatembea, nikasema, nikachoka sana, nikasikia nimechoka kutembea sasa.
Mm. Mm.
Maana nishafanya safari nenda rudi, nenda rudi kwa mguu. Nikatua sehemu moja ni halmashauri ya mji.
Mm.
Nikautole mkungu, nikasema okay, ngoja nikae hapa nipumzike chini ya mwembe.
Ndio.
Nimekaa
Mhm.
pembeni ya mwembe ule
Ndio.
kuna barabara inapita,
Sawa.
inaingia uhamiaji, sehemu ya uhamiaji.
Sawa.
Akapita mzungu mmoja ndani ya gari,
Ndio.
wako na Mwafrika mwingine.
Mm.
Akasema yule Mwafrika kaniuza eti, dogo, ndizi inauzwa hiyo?
Mhm.
Nione tu gari na paki, akashusha kioo, kaniuza, dogo, dogo, ndizi unauza?
Mm. Mm.
Nikamwambia ndio brother, naiuza.
Mhm.
Wakaongea na yule mzungu, akateremka yeye yule Mwafrika akaja.
Mm.
Ase, ndizi unaiuza shilingi ngapi?
Sawa.
Nikamwambia brother, hii ndizi nataka shilingi 10,000.
Ukajikuta tu umeongea bei.
Nimeongea tu 10,000.
Eh.
Akasema, akaenda kaongea naye.
Mm.
Akarudi, akanambia 7,000 uchukui?
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana brother, nimetumwa, unajua naweza nikapigwa na mzazi.
Mm.
Mimi sana labda tufanye 9,000.
Sawa.
Akasema nyanyua.
Mm.
Nikanyanyua, akafungua mlango wa gari wa nyuma, ilikuwa Land Cruiser.
Mm. Sawa.
Tukaitupia ile ndizi mle.
Mm.
Wakachukua hela sasa wakanipa 1,000, 1,000, 2, 3,000, 1,000 moja tu. Akahesabu mpaka zikafika 9,000.
Mm.
Akabaki na 1,000 mkononi. Yule mzungu akamwambia mpe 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 mpe.
Mpe na hiyo. Mm.
Wakanipa 10,000. Nikafurahi sana.
Ah.
Nikaona muujiza mkubwa sana juu ya maisha yangu.
Aha.
Nikaenda nyumbani, maana jua linaelekea kuzama.
Sawa.
Nikarudi nyumbani, nikatulia, nimelala, mawazo yote ni kuche ni wahi ndizi.
Tena. Mm.
Nawaza kuche tu ni wahi ndizi.
Mm.
Ndugu zangu, nilipita kwenye, nikalala usingizi siamini kama kutakucha.
Sawa.
Saa 12 nikaanza safari kwenda Mwanga.
Mm.
Nimefika Mwanga, yule dada na yeye wakawa naingia sokoni mida saa 1 na kidogo.
Sawa.
Akaniuliza, mteja wangu umekuja.
Mhm.
Nikamwambia dada, nimekuja. Wewe ni dada yangu, utakuwa dada yangu.
Mm.
Yaani ninavyokusimulia hivi mpaka leo ni dada yangu. Sasa hivi yuko Mpanda.
Yuko Mpanda sasa hivi.
Yuko Mpanda.
Sawa.
Kule Mpanda sehemu za machimbo.
Okay.
Lakini ni dada yangu kabisa, tunawasiliana.
Sawa.
Akasema sasa dada, kaka, nikaanza kuangalia macho yangu nikakodolea sasa ile mikungu mikubwa, sina hela.
Yeah.
Mikungu mikubwa.
Mm.
Akasema kaka, hii huiwezi, na hela nyingi, shilingi ngapi? 10,000. Hii hapa 10,000, 11, hii 13,000, hii 8,000, 7,000.
Mm. Mm.
Nikaangalia mkungu mmoja ukanifurahisha sana, nikasikia moyo wangu umefurahia sana.
Yeah.
Ila unataka 11,000, mimi na 10,000.
Mhm.
Hapo kula, yani sijajua baadhi za kula, nasikia raha tu.
Mm. Huwezi kula hapo.
Nasikia raha tu, wala sikula usiku, pote ile pote mimi na raha tu na 10,000 yangu.
Yeah. Mm. Yeah. Aha.
Akaniambia kaka, basi nipe 11,000 hii, uchukue hii hapa.
Mm.
Naona umeipenda sana, naona angalia angalia mara mbili mbili. Nikamwambia dada, yani kama ulijuaje?
Sawa.
Nikampa 11,000, akanisaidia kubeba, siwezi, mzito mkubwa.
Yeah.
Nikabeba, akanisaidia mpaka stendi.
Sawa.
Nikamwambia sasa dada, sikiliza, nikwambie ukweli, huu mkungu naenda kuuza
Mm. Mm. Sawa.
sasa, hapa sina nauli, nisaidie nauli dada yangu, mimi nikirudi huku jioni au kesho nitakupa nauli yako.
Mm. Mhm. Mm. Sawa.
Nauli kipindi hicho daladala shilingi 100.
Mhm.
Akanipa, akasema hii hapa 100.
Sawa.
Sana mkungu ataubeba.
Akasema 50 wakikugombeza utawapa 50 hapa.
Sawa.
Tukapakia mkungu ndani ya daladala,
Mm.
dala ikatembea mpaka darajani Ujiji.
Mhm.
Sokoni napopeleka wanauza ndizi na rafiki yangu anauza pale nanasi.
Sawa.
Sasa naona niende nimuombe nikachane chane nipange pale mafungo.
Mm. Katikati. Sawa.
Tukaenda ikafika darajani Ujiji, ikateremka na ndizi yangu.
Mm. Mm.
Yaani imeteremsha tu ile ndizi.
Mm.
Akatokea jamaa amevaa overall, yuko kwenye mambo ya mechanical.
Sawa. Mm.
Akasema ash, tuko tunaenda sokoni kufuata ndizi. Si ndizi ndio huyo dogo ameshuka na ndizi hapa.
Mm. Mm.
Tunasumbuka kwenda kufanya nini?
Sawa.
Akamwambia mpambe wake, mwambie dogo atuuzie ndizi bwana.
Sawa.
Dogo, ndizi unauza? Nikasema blaza, nauza blaza, nauza blaza, nauza tena ndizi nzuri.
Mm.
Akasema wala sio ya kusema, inaonekana kabisa ni nzuri.
Mm.
Akasema bosi, atuchanyeza shilingi ngapi?
Mhm.
Akasema kwa ingetuchanyeza 5,000, lakini ngoja tu muulize anauza shilingi ngapi mkungu mzima.
Mm.
Nikamwambia blaza, huu mkungu blaza mwenye nao amenituma anaambia uuzwe shilingi 15,000.
Mm. Mm.
Umetumwa? Nimetumwa. Ameniambia nikifika uuzwe shilingi 15,000 na chana chana inatoka 15,000 humu.
Sawa.
Akawa hakuwa na shida na habari na mimi tena.
Mm.
Anaendelea yuko anaongea na rafiki yake mwingine amekutana pale.
Sawa.
Sasa hivi bwana amesema pale yule mpambe akamwambia, basi toa majibu, muda unaenda.
Sawa.
Akasema kwani amesema shilingi ngapi? Amesema 15,000.
Mm.
Bwana unyanyue, mwambie dogo akusaidie kunyanyua, mumpeleke pale BP pale.
Mm.
Tukaunyanyua ule mkungu tukapeka BP. Akanipa bwana 15,000 mpya.
Sawa.
Nikafurahi sana. Yaani muujiza, ikasema ni muujiza, ni 15,000.
Mm.
Nikarudi Mwanga muda huo huo.
Ndio.
Dada, hela hii hapa, ukate ile shilingi 100 yako humu.
Sawa.
Hela kubwa hivi. Kata 100 yako, nimempa 5,000.
Mm.
5,000 miaka hiyo sio kama za pamoja. 5,000 nimempa mimi yote 5,000, ilikuwa 15,000 nimempa, yani faida yangu 5,000.
Sawa.
10,000 nikabaki nayo hapo. Akate 500 zilizobaki anipe ndizi.
Okay, sawa.
Akasema kaka, mimi sikukati ile 100.
Mm.
Wewe ni mteja wangu.
Mhm.
Ile nilikupa nauli tu.
Ndio.
Nakupa mkungu wa 5,000.
Sawa.
Akanipa mkungu wa 5,000. Mkubwa nakaona kwa sasa hivi ungekuwa labda 15,000 sasa.
Mm. Sawa.
Yeye akanipa ule mkungu wa 5,000. Nikaondoka na ule mkungu.
Mm.
Nimeondoka na ule mkungu
Mm.
kufika sehemu ya hospitali ya rufaa Maweni, miaka hiyo ilikuwa ndio hospitali ya mkoa.
Sawa.
Sikuamini kama nimefika pale tena. Nikapata mteja wale wanaochoma nani nyama.
Sawa.
Akasema sasa huu mkungu mbona uko vizuri?
Mm.
Tuuzie huu mkungu bwana, nilikuwa nataka kwenda Mwanga kufuata ndizi, nisiende tena.
Sawa.
Nikamwambia brother, njoo tuelewane, hatushindani.
Mm.
Nikupe shilingi ngapi sasa? Nikupe 10,000 brother. Hamna bana. Nitakupa 7,000.
Mm.
Nikamwambia hapana brother, panda. Tukapanda akafika 8,000. Nikamwachia mkungu, mimi nikatimua na shilingi 8,000.
Chukua. Sawa.
Nikarudi, hela inapanda hapo.
Mhm.
Kifupi nilianza kutembea kwenye hayo maisha ya ndizi.
Mm.
Nikapita, nikaanza kupata uhakika wa kula sana mimi.
Sawa.
Na nakula, naenda Mnyankole, namwambia brother, shilingi 20 yangu hii hapa, mtaniwekea ukoko.
Sawa. Au bado ukaendelea kula ukoko ule ule?
Sio madumu tena ya maji, antani na uhakika wa shilingi 20 ya ukoko.
Eh. Kwa hiyo unalipia ukoko. Sawa.
Nalipa ukoko wa shilingi 20, ananihurumia, ananichukulia na mchuzi wa maharage ananiwekea.
Sawa. Mm.
Basi mimi nakula burudani, moyo wangu safi, wala sina shaka, najua niko napambana kutafuta maisha.
Sawa.
Nyumbani ndio hivyo washanisusa.
Mm.
Baba akaja siku moja mjini,
Sawa.
akakuta kufuli imebadilishwa.
Mm.
Maana zile hela nilinunua kufuli nyingine.
Sawa.
Nikaweka, akakuta kufuli nyingine.
Mm.
Nani? Akasema mtoto wako anapatikana wapi?
Ndio.
Buzebazeba sokoni, anakuaga na rafiki yake hivi ndo anakuaga naye.
Sawa. Mm.
Akaja akanikuta nimekaa pale. Hapo sasa nimeshakuwa na uhakika, nanunua ndizi mikungu miwili na chana, nimesha muomba mtoto mke wa mjomba wangu mmoja alikuwa anauza sokoni,
Sawa. Sawa.
ninamuomba, alikuwa ana kibanda pale pale sokoni.
Sawa.
Nikamuomba akanipa sehemu, ni kiwanja kiko wazi, nikakatisha miti, nikaenda kuchukua miti, nikaja nikasimika, nikaweka majani juu ya kutupia tupia, kivuli tayari.
Sawa.
Kwa hiyo kama banda.
Kama kibanda fulani. Mm.
Kwa pale ndo nachana ndizi na panga, unazifuta vizuri, nazifuta zinang'aa, unachukua mawese unafutisha kitambaa cha mawese, ndizi inang'aa.
Sawa.
Tunapanga pale.
Mm.
Kwa hiyo na mimi na ofisi sasa.
Okay.
Akafika na nikuta kweli niko ofisini pale.
Mm.
Karibu baba, karibu baba, shikamoo na nini mara na nini, nikamwambia, nikampa stuli ya jamaa yangu alikuwa anapenda kukalia.
Mm. Sawa.
Mimi sina hata stuli, maana yake nasimama nikichoka na vizia jamaa mwenye banda lake yoyote ambaye amekaa amechoka kukaa, mimi naenda kukaa pale.
Mm. Sawa.
Akija mteja nakimbia.
Mm.
Lakini Mungu aliniwekea kitu cha ajabu sana.
Sawa.
Nachana mikungu miwili kwa siku, kesho nachana miwili. Unaona, wakawa nikaanza kutengenezewa sasa chuki mle sokoni.
Au baada ya kuwa unauza sana. Mm.
Na ni kweli ikawa nauza sana. Naweza yeye wao nachana mkungu mmoja, mimi nachana miwili.
Mm.
Nikapanda. Yaani kila siku napanda kiwango.
Sawa.
Sasa amenikuta pale nauza ile mkungu wa ndizi.
Mzee huyo. Mhm.
Tukasalimiana vizuri, nikamnunulia pale chai.
Mm.
Basi nikawa nimeona sasa hapa vipi jamaa yangu akileta madada sasa na yeye anatoa begi langu nje.
Mm. Sawa.
Hanifukuzi, anatoa tu begi anaweka nje. Maana yake ishara ya kunifukuza.
Sawa.
Anakaa na yule mdada mle mpaka asubuhi.
Sawa.
Kwa mimi nawaza nitaenda kulala wapi?
Sawa.
Naenda chini ya mti kwenye kijiwe alichokuwa wanavutaga bangi wa sela. Na mimi nakaa hapo.
Mm. Sawa.
Wanavuta, wanapiga story na mimi tunapiga story. Mwishowe wewe tunaenda zetu kulala, tunaenda wanasambaa. Wewe kesho haya, na mimi najifanya kama mimi nimeondoka.
Mm.
Afu narudi nyuma nyuma na lala zangu.
Pale pale. Sawa.
Kwa hiyo nikawa makazi makubwa ni kama pale. Kule naenda kama kutunza begi.
Ndio.
Siku akiwa akuja na dada yoyote na uhuru wa kuingia na lala.
Sawa.
Hivyo hivyo maisha yakaenda, maisha yakaenda, maisha yakaenda. Nikafika hatua na kaona kaela sasa naanza kushika 100,000.
Mm.
Nikaona itabu itakuwa mpaka lini? Nikaona sasa nafanya nikisema nipange chuma ila ndogo hii ndogo, nitaharibu mambo nilionayo.
Mm. Mhm.
Nikaenda kwa rafiki yangu mwingine ambaye mama yake ni rafiki yake na mama yangu.
Sawa. Sawa.
Nikamuomba. Baba yake akamwambia, sema mwanangu, hapa ni nyumbani, utakaa na ndugu yako pale.
Ndio. Mm.
Tumekubaliana, haya ndugu yako wewe njoo. Akaja, Abeli ukae na ndugu yako. Haya.
Mm.
Akaridhia.
Ndio.
Na yeye mchezo kaule ule.
Mm.
Ila yeye kuna vyumba viwili, chumba kimoja ndio kuna vya kulalia, chumba kingine kitupu.
Sawa.
Ikawa hivyo hivyo, mwisho nikaona hapana, simchoshi, nikamchakara.
Ndio.
Nikamwambia ninaomba naweza nikaweka vya kulalia huku, nikawa mimi nalala huku. Akasema utakuwa mfanya vizuri.
Mm.
Nikanunua kichanja.
Mhm.
Vichanja vichanja hivi wanatengeneza kama vya kuanikia kama vyombo nini.
Ndio.
Nikakiweka mle.
Sawa.
Nikanunua mlago.
Kwa kulalia.
Nikatandika.
Mm.
Nikapata pa kulala tayari.
Ndio.
Nikapata na shuka yangu ya ndege tausi.
Mhm.
Tayari na pa kulala.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nalala, nafanya kazi zangu, nalala pale.
Mm.
Nimekwenda, nimepanda, nikaanza kupanda kaela kamekuwa Yaani sokoni pale nikapata maarufu jina, nikawa naona mambo yanakwenda
Sawa.
na nalangua ndizi, nikafika hatua nikawa siendi kulangua pale sokoni tena. Naenda na mimi wanakoenda wao.
Wanakofuata.
Manyovu. Na mimi nanunua mikungu 20 na kuja nayo.
Sawa.
Ikikaribia kuisha naenda mikungu 20, 22, hivyo hivyo nikaenda.
Sawa.
Jamaa yangu, jamaa mmoja anaitwa Ibuni.
Sawa.
Alikuwa na hoteli ilikuwa imeandikwa Lake View.
Sawa.
Mbali kidogo na soko kama mtaa wa pili hivi.
Ndio.
Akaniambia, bwana mdogo, njoo nikupe chumba uwe unaweka mizi.
Wewe unaweka?
Unaweka bidhaa zako.
Sawa.
Maana hapo ni sokoni pale nimekwenda spidi vizuri.
Sawa.
Sasa vita zimeanza kuinuka za sokoni.
Ah, sawa.
Mara nije nakuta umerundika mavi pale sehemu nayouzia. Mara nije nakuta vitu vya ajabu ajabu. Hivyo lakini mimi kipindi hicho si wala nasikia tu nilikuwa na roho ya imani ya ajabu ajabu na sijui ilikuwa natoka wapi tu.
Wakiweka wao watajua wenyewe.
Wala mimi sibabaiki wala nafika tu nazoa nasafisha. Nazoa naenda kusomba udongo mbichi napiga piga pale vizuri napamba napatengeneza vizuri. Nikiweka ndizi na chana wanachukua wateja, na chana wanachukua wateja.
Yeah.
Wao umeganda na ndizi pale. Hasira zinapanda sana. Mimi naendelea, maisha yanaendelea.
Ndio.
Nikaona mimi nimefocus kutafuta maendeleo tu.
Sawa.
Ni malengo yangu. Nikifika milioni kadhaa nitakuwa na uhakika wa kwenda shule.
Bado nataka kurudi tena shule.
Yaani ndoto zangu ni zile zile, ndoto zangu ni zile zile za kwenda shule.
Sawa.
Namwambia jamaa yangu huyo Dani mwenyewe, bwana wewe malengo yako ni anasema mimi bwana nikifanikisha kufika malengo fulani nataka nirudi shule. Na mimi nikamwambia na mimi nataka nirudi shule.
Sawa.
Basi yeye sasa kipindi hicho ana hatua ya kimaisha, hela ameshakuwa nayo, akawaza, akaingia na mawazo, bwana mimi ngoja nioe.
Yeye.
Yeah. Kabla sasa shule itakuwaje umeshaoa? Asa mimi naoa ili mke aje asimamie hizi biashara zangu.
Biashara.
Alafu mimi nirudi nitaenda sekondari Sabasaba niendelee.
Sawa.
Mimi sikuwa na ndoto za kuoa.
Sawa.
Ndoto zangu mimi ni kwenda tu nipate hela nikasome udaktari. Tumekwenda hivi, tumekwenda hivyo. Sasa speed za nikaona sasa, akaona sasa speed naanza kumzidi na yeye sasa.
Sawa.
Anafanya biashara zake lakini mimi naenda speed.
Ndio.
Nikafungua nikaongeza nikafungua biashara ya kuuza mawese.
Sawa.
Na yeye akafungua biashara ya kuuza mawese.
Okay.
Tumeuza mawese, baadaye mimi ndizi nauza, mawese nauza, naye anauza nanasi, anauza na mawese. Baadaye yeye akakata hela akaoa.
Sawa.
Akakimbia sasa, nimekimbia nimekimbia. Mimi na mimi niko na mimi spidi zimeongezeka, nikaona mambo hela imekuanza kwa, nikafungua kijiwe cha kuuza unga wa wakimbizi.
Sawa.
Kwa hiyo na kule nikakaa mfanya kazi huku napambana mimi mwenyewe.
Sawa.
Tumeenda hivyo. Yule bwana pale nilipokuwa nakaa nikawa nasumbuka hivi.
Ndio.
Mama yake alikuwa ni mnywa pombe.
Sawa.
Akitoka kwenye pombe usiku, badala ya kuingia chumbani kule kwa mume wake, anafika anasukuma mlango ule tunaoishi. Maana alikuwa nje mlango, afu ndani vyumba viko wazi vina milango. Anasukuma anaingia chumbani kwangu, anavua nguo.
Sawa.
Eti yeye anakuwa anaona kama yuko chumbani kwake.
Ah, so ile pombe zile.
Nikaona ana Baba Abeli, Baba Abeli. Yaani wewe Baba Abeli unanichanganya sana, huko anavua. Mimi niko mle mle naamua kukimbia. Sasa siku moja rafiki yangu kampiga fimbo sana mama yake. Piga fimbo sana. Nikasikia uchungu sana moyoni. Nikalia sana. Nikaamua kuhama.
Sawa.
Nikasema hama sina pa kwenda ni wapi? Nikaona nende kwa mjomba.
Sawa.
Mdogo wake na mama. Nikamuomba mjomba, naomba nikae pa kwako. Kwa sababu kuna nyumba hii ya uane kwa nakaa binamu yangu Yordani, akawa ameoa akaenda zake kupanga.
Sawa.
Nikaomba naomba mimi nikae humu. Akaniambia njoo kae. Ila masharti hapa ukae kama mtoto wa nyumbani.
Kanipa masheti masheti pale. Sawa. Mimi kwa sababu nilishazoea kazi na wala sioni shida. Naamka alfajiri, nachukua ndoo za chuma zile za zamani. Nachota maji, nakoka mkaa, nawasha moto, ukishakolea mkaa na inyanyua ile ndoo naitenga pale. Maji ya kuoga, wakiamka wataoga.
Sawa.
Wanalala wenyewe kwa nyumba kubwa, mimi niko kanyumba kadogo kachumba kimoja sebule.
Sawa.
Mjomba wangu kabisa alichokifanya, mle ndani kwenye kile chumba kwa na kitanda na godoro. Alikifungua kitanda akakiweka juu kwenye kenchi.
Sawa.
Akakunja godoro akafunga akaweka juu kwenye kenchi. Kwa mimi nikatandika mlago wangu na shuka yangu ya ndege tausi, maisha yakaendelea.
Sawa.
Naamka asubuhi, naosha vyombo, nafagia ua wake wote, naacha msafi. Najua kuchukua wadogo zangu ambao ni watoto wake wale wanatakiwa kwenda shule, nimewasimamia, wamevaa nguo za shule na nini, wameenda, ndio najua kuondoka kwenda kwenye biashara zangu.